Ibana, sakata la vijana chini ya umri wa miaka 15 kudhulumiwa pesa zao limeshika kasi sana katika mitandao ya kijamii, ambapo baada ya Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, kutolea ufafanuzi kwamba pesa hizo zinaelekezwa kwenye kujenga miundombinu. Licha ya kusema hayo, lakini amesema pia jezi ambazo vijana hao wamenyang'anywa, anahitaji jezi aende Sunderland Online akanunue jezi yake, lakini sio jezi ya taifa ambayo amepewa. Kwa mujibu wa Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu, aliyasema hayo kwenye mkutano mkuu wa TFF wa 2023. Jemedari anasema 2020 wanasema pesa za vijana zimetolewa na Motsepe Foundation kwa ajili ya miundombinu mbalimbali. Kwa hiyo pesa kutoka Motsepe Foundation kwa ajili ya kuendeleza miundombinu ilikuwa na uhusiano gani na zawadi under 20, under 15? Kama za kwenu simngepewa kwenye sherehe yenu wenyewe. Kama ni hundi, kwa nini imeletwa kama sehemu ya ushindi wa vijana chini ya umri wa miaka 15? Hizi pesa ni halali na hazihitaji kutakatishwa. Kwa nini zimeletwa kama sehemu ya zawadi kwa vijana chini ya umri wa miaka 15? Halafu nyinyi wazee mnafanya za kwenu, wazee wa 2020 ndio mtuambie eti ni za miundombinu mbalimbali. Kuna nini nyuma yake? Ni kama vile zimepitia kwenye ushindi wa chini ya umri wa miaka 15 kuzihalalisha, lakini sio za vijana walio chini ya umri wa miaka 15, ni za kwenu kwenye matumizi yenu, na ni kwa nini zihusishwe na vijana hawa? Haziwahusu kabisa. Rais wa maisha wazee wa 2020 anapaswa kufahamu kwamba dunia imebadilika sana na watu wanafuatilia mambo kwa undani wake. Yeye anaposema wazazi walitegemea watoto chini ya umri wa miaka 15 wawaingizie kipato, anasahau hata hao hizo pesa wanapata kutokana na hao vijana chini ya umri wa miaka 15. Vipi na wao walitegemea nini kwa kama sio chini ya umri wa miaka 15 washinde wapate hayo maokoto? Aibu kwa rais wa maisha kusema kwamba eti tumewanunulia jezi watoto wa Sunderland tuwape, kwa nini wao wanunue? Wameingia mkataba na Sunderland kutengeneza jezi kwa ajili ya nani? Hawa si ndio wanapaswa kuvaa? Hivi mpaka leo 2023 tunavaa jezi, unarudisha, anakuja kuvaa mchezaji mwingine mwakani. Hawajui madhara ya kuvaliana nguo tena ambazo umezirowesha na jasho lako. Kwa mara ya kwanza nimesikia mkutano mkuu wa wazee wa 2020, ajenda zikiwa ni watu binafsi, personal. Unamuita mwandishi mjinga, lakini anatusaidia kisa ameandika kuhusu technical bench bovu, ili hali bosi wako amempigia simu kumpongeza kwa hilo. Rais wa maisha amepotoka, lakini afisa habari amesema kwamba pesa zipo kwenye mchakato na kwamba hundi ikiiva vijana watapewa chao. Rais wa maisha anasema pesa ni kwa ajili ya miundombinu mbalimbali na zimetolewa na Motsepe Foundation. Hapo sio bure, kuna namna labda rais wa maisha aambiwe tuna taarifa za madai ya Twiga Stars under 20, kwa kuwa anataka tuweke wazi, shughuli inaanza, asubiri kupata taarifa zitakazomsaidia hapo baadaye. Beni Kazumali Mtipa ni amesema hayo Jemedari Saidi baada ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kusema kwamba pesa zote ambazo wamepewa vijana chini ya umri wa miaka 15 walioshika nafasi ya pili zinaelekea kwenye kujenga miundombinu, na jezi zote ambazo walinunua kwa ajili ya haya mashindano, vijana hao jezi walizorudisha hawatapewa jezi hizo kutokana kwamba kila mtu akitaka akanunue jezi zake mwenyewe Sunderland Onward dukani. Nini maoni yako? Asante na bye bye.